Mama huyo alifika hapo zahanati ya Senani tarehe 20 muda saa 3 usiku na kupokelewa na mhudumu wa afya ambaye ni ngazi ya jamii, ambapo pale tuna wataalamu wawili, lakini mmoja yupo maternity leave, lakini aliyebaki ni mganga ambaye aliamshwa kwenda kumhudumia huyo mzazi, lakini hakuamka mpaka siku ya pili tarehe 21 saa 2 ndipo alipomwona na kumchunguza. Alitoa maagizo tena kwa mhudumu wa afya ngazi ya jamii kwamba aendelee kumhudumia. Yule mama alikaa mpaka mida ya saa 10 ndipo alipojifungua mikononi mwa mhudumu ngazi ya jamii, na alivyojifungua kwa bahati mbaya mtoto alitoka hakulia, lakini mama pia alipata shida ya kutokwa na damu nyingi. Katika hali ya kuhangaika, yule mhudumu ngazi ya jamii akamwita mganga, mganga ndipo akaja kusaidiana na mhudumu ngazi ya jamii, na ndipo alipotoa taarifa sasa kwenye CHMT kwamba yule mama amepata tatizo kwa muda huo na hajiwezi, amelegea. Lakini kabla tujaondoka tukapewa taarifa kwamba yule mama amefariki. Lakini tulivyofika pale kama timu, tulivyochunguza na tulibaini kwamba huyu mtumishi hakuwepo kituoni hapo kwa siku nzima na kuweza kumhudumia ile jana yule mama alivyofika ule usiku, na pia alikuwa ametoa taarifa za uongo, kwa sababu tulipokuwa tunamuuliza hata maendeleo ya yule mama anatuambia kumbe hayupo hata kituoni.
Huyu mama amekufa kifo ambacho sio mpango wa Mungu. Hii ni negligence, na kwa sababu hiyo deni huyu fanya, sisemi futa kazi, lakini ikithibitika kwamba negligence yake imepelekea kifo hiki, manake anatosha kufukuzwa kazi, sio kuhamishwa. Fanya taratibu za kiutumishi, hilo ni kosa kubwa. Eleweni kwamba mimi mkuu wa mkoa naridhishwa sana na sekta ya elimu katika mkoa, lakini siridhishwi kabisa na sekta ya afya katika